Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi binicmatihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu lkhairat walbarakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu lmaqasid walghayat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin rahmatul muhdat wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, napenda kuwakaribisha katika simulizi ya visa na mazingatio ambayo itakayoongozwa nami ndugu yenu Ustaz Muhammad Ame. Simulizi yetu ya leo tutasimulia katika kiswa cha Ashabul Ukhdud, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume wake pindi ambapo alipokuwa akimsimulia, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, hakika ewe Muhammad tunakusimulia visa vilokuwa vizuri vizuri kutokana na hii Qur'ani, kupitia huu wahi wa Qur'ani. Hakika kabla ya hapo hukuwa ukivijua visa hivi. Basi nasi leo tutaungama shirika ili kuelezea hichi kisa cha Ashabul Ukhdud ambacho tunahitaji kujua. Maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani, kutila ashabul ukhdud, wameuliwa watu wa ashabul ukhdud. Kwa nini na ilikuwaje kuwaje waliuliwa watu hawa wa ashabul ukhdud? Tunahitaji kujua. Basi niwarudishe katika zama za zamani za karne na karne, kulikuwa na mfalme. Mfalme huyu alikuwa na mchawi, mchawi ambaye tayari ameshazeeka, ameshakuwa mtu mzima, ameshakuwa kikongwe. Mchawi huyu akamtaka mfalme kumwambia kwamba amletee kijana atakayemfundisha uchawi. Basi yule mfalme pasi na kufanya ajizi akamletea kijana, akaanza kufundisha uchawi. Lakini kijana huyu pindi anapoenda kufundisha uchawi alikuwa akipita njia moja, njia ambayo alikuwa akikutana na mcha Mungu wa Kinasara. Akawa anasikiliza kumsikiliza yule mcha Mungu wa Kinasara, akapendezeshwa na yale mawaidha ambayo alokuwa akiyatoa mnasara yule au mcha Mungu yule wa Kinasara. Basi akawa anahudhuria zile darsa za mcha Mungu wa Kinasara. Pia alikuwa akenda kwenye uchawi kufundishwa uchawi. Hata siku moja pindi ambapo alipokuwa yupo njiani kuelekea katika darsa zake, basi alikutana na mnyama aliyekuwa mkubwa sana. Mnyama huyu alizinga njia ambayo iliyokuwa ikitumika na watu katika kuelekea na shughuli zao za kawaida na za kila siku. Basi kijana huyu akajisemea katika nafsi yake na kuiambia nafsi yake, na huku akimsemeza Mola wake na kumwambia, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, leo nahitaji kumjua kati ya mcha Mungu na mchawi yupi ni bora. Basi akasema kwa kusema maneno haya na kuokota jiwe akasema, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa matendo ya mcha Mungu wa Kinasara yanakupendezesha zaidi kushinda matendo ya mchawi, basi nakuomba huyu mnyama umuue. Pale pale alipolirembea lile jiwe, yule mnyama akafariki. Baada ya kufariki yule mnyama, watu wale wakapata kupita katika ile njia na wakaelekea katika safari zao za kawaida. Kijana yule hakubaki nalo hili jambo, akamsimulia mcha Mungu wa Kinasara akamwambia, hakika yangu mimi leo nimekuta na jambo moja mbili tatu. Basi mcha Mungu yule akamwambia, ewe kijana, umeshakuwa bora zaidi yangu mimi, ila ninakuhakikishia utakutwa na mitihani, utakutwa na mabalaa, hakika usije ukanitaja jina langu. Basi yule kijana kama kawaida yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia, akawa ni mtu ambaye anaponyesha maradhi, anaponyesha maradhi ya ukoma, anaponyesha maradhi ya upofu, anaponyesha maradhi tofauti tofauti. Basi habari hizi za uponyeshaji alizokuwa akizifanya kijana huyu katika harakati zake zikamfikia swahiba mmoja ambaye anasuhubiana na mfalme katika ule mji. Basi yule swahiba akamwendea yule kijana akamwambia, ewe kijana, nahitaji uniponyeshe macho yangu. Yule kijana akamwambia, hakika yangu mimi siye ninayeponyesha, anayeponyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Endapo utapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala Nitakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na utapoa maradhi yako. Basi yule swahiba wa mfalme akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaombewa dua na akapoa maradhi yake na akaona kama kawaida. Siku moja miongoni mwa masiku akarudi katika jilsa ambazo mfalme yule anaziendesha kila siku. Basi mfalme pindi alipomuona huyu swahiba wake ambaye anasuhubiana naye kila baada ya muda na kipindi, akashangazwa na swahiba wake yule kwamba amerudia katika uoni wake, amerudia kuona. Akamuuliza, ni nani aliyekuponyesha ewe swahiba wangu? Yule swahiba wa mfalme akasema, aliyeniponyesha mimi ni Mola wangu. Yule mfalme akashangazwa, akasema, hivi una Mola zaidi yangu mimi? Ina maana hapa kwa kauli hii anatufahamisha mfalme kwamba yeye amejiita Mungu, amejiita Mola katika mji wake ambao anaumiliki. Basi yule swahiba akamwambia kwamba yupo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wangu, ambaye pia ni Mola wako wewe. Basi yule mfalme akaghadhibika, akakasirika, akaamua kumsulubu na kumtesa yule swahiba wake kiasi kwamba mpaka yule swahiba akaamua kumtaja yule kijana ambaye aliyemponyesha, aliyemwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akapona maradhi yake. Yule kijana akaletwa mbele ya mfalme. Mfalme baada ya kumuona akamwambia, siku hizi kijana nakuona ushakuwa gwiji, ushakuwa unatamba katika mambo yako ya kiuchawi, umeshakuwa una elimu nyingi masala ya kiuchawi. Yule kijana akamwambia mfalme, hakika haya yote haya siyafanyi kwa sababu ya uchawi. Haya yote ninayoyafanya ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye amenipa taufiki ya kumponyesha mpaka huyu swahiba wako ambaye unaosuhubiana naye. Yule mfalme akakasirika na kuamua kumtesa yule kijana ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mateso ambayo mpaka akamtaja mcha Mungu wa Kinasara. Na pindi alipomtaja mcha Mungu wa Kinasara, mfalme akamrisha aletwe mbele yake, na akafika mbele yake na kumuuliza na kumwambia na kumtaka kwamba arejee katika dini yake ya zamani, yule mcha Mungu wa Kinasara. Basi mcha Mungu yule akakataa, naye pale pale akaanza kuadhibiwa kiasi kwamba adhabu yake ukaamrishwa uletwe msumeno na ukawekwa juu ya utosi wake, akakatwa pande mbili. Na haya mateso haya au adhabu hii haikumwacha patupu hata yule swahiba wake alipokataa kurudi katika dini yake ya zamani. Basi mfalme pia akaamrisha watu wake wamkate kati na kati, ikabakia kwa kijana. Akaamua kumtafutia aina ya adhabu na aina ya kifo ili amuue. Akawaita watu wake wamchukue yule kijana, wakampeleka. Baada ya kutoa maamrisho, wakampeleka kwenye mlima, lakini hawakufaulu, akarejea kama alivyokuwa, hakufariki. Pia vile vile mfalme akawaamrisha watu wake wamchukue wampeleke katika bahari ili wamtumbukize katika bahari, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa mja wake na akarudi hali ya kuwa amenusurika na kifo. Yule mfalme akashangazwa kwamba akamuuliza, wako wapi vijana ambao niliokupa nao, ambao niliokupelekea kwamba mpaka wakuue? Akaambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amewaua kwa jinsi ambavyo apendavyo. Lakini kijana yule akamwambia na kumtaka ushauri yule mfalme, akamwambia, ewe mfalme, hakika yako wewe hutoweza kuniua mimi mpaka pale utapofuata haya nitakayokuambia. Nakwambia kwamba wakushanye watu wao katika mji huu, na ukisha wakushanya halafu nisulubu mimi, halafu chukua mpinde na mshare unielekezee mimi na kusema maneno yafuatayo, maneno ambayo kwamba ewe Allah subhanahu wa ta'ala, muue huyu kijana. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa huyu kijana, muue huyu kijana. Yule mfalme akaamua kuwakushanya watu wa mji wake, raia zake walokuwa wazee, vikongwe, vijana na hata watoto pia, akawakushanya katika uwanja mmoja. Basi siku alipowakushanya, akamchukua yule kijana na akamsulubu. Baada ya kumsulubu, akachukua mshare na mpinde akamwelekezea yule kijana. Baada ya kumwelekezea yule kijana, akaamua kusema yale maneno ambayo aliyofundishwa na yule kijana. Akasema, ewe Mola, ewe Mola mlezi wa kijana huyu, basi ninakuomba umuue huyu kijana. Pale pale yule mfalme akaachia ule mshare ukamlenga mpaka kwa yule kijana. Kijana akaweka mkono wake katika paji lake la uso, basi pale pale akafariki yule kijana. Baada ya kufariki, baada ya siku, Mfalme anapelekewa habari na kuambiwa kwamba huku katika mji wako, katika utawala wako, raia zako wote wameshakusilimu, wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wa yule kijana. Yule mfalme akakasirika na akatoa maagizo mengine na kuambia watu wake kwamba wachimbe mahandaki, mahandaki ambayo kisha wachukue kuni waeke ndani yake, kisha wakishaweka kuni wachome moto ndani yake. Watu wakatekeleza agizo. Baada ya kutekeleza agizo, akaamrisha kwa kila ambaye anayekataa kurudi katika dini yake ya zamani basi aingizwe katika ule moto. Na hakuna katika mji ule, hakuna katika mtaa ule au kijiji kile aliyesalia kwamba kurudi katika dini yake ya zamani. Kila mmoja akawa anaingia katika ule moto, anasema mimi nimemwamini Mola wa huyu kijana. Kila mmoja akaingizwa mpaka akabakia mama mmoja na mtoto wake mgongoni, akaamua kusita kuingia katika ule moto. Baada ya kusita, yule mtoto mchanga au mtoto mdogo akaamua kumwambia mama yake na kusema, mama yangu, hakika yako wewe upo juu ya haki, hakika yako wewe upo juu ya haki, usirudi nyuma. Basi yule mzee, yule mama akaamua naye kujitosa katika ule moto na kufariki pale pale. Hasa kwenye kisa hichi kinatuonyesha wazi kwamba hichi ndiyo kisa cha Ashabul Ukhdud, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Yani watu hawa wa ashabul ukhdud hawakuwa wakiteswa huku wakitiwa katika moto kwa sababu ya matakwa yao, bali ni kwa sababu tu wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mmoja. Sasa baada ya kutoa kisa hichi, tuone mazingatio jinsi gani tunayapata mazingatio katika hichi kisa. Katika kisa hichi, moja ya mazingatio au zingatio letu la kwanza tunaliona, tunaona ubora ambao uliotokezea baina ya mcha Mungu wa Kinasara na mchawi, kwamba huyu kijana pale ambapo alipoamua kuchukua jiwe na kumpiga yule mnyama katika ile njia kwa kusema maneno, basi ukahakikika kuonekana ubora ambao uliotokezea baina mcha Mungu wa Kinasara na mchawi. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuone ubora, tusiamini maneno ya kichawi kwamba yatadhuru. Endapo utamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna uchawi ambao wewe utaukudhuru. Kama vile vile tunaona zingatio namba mbili ambalo tuliopata katika hichi kisa cha Ashabul Ukhdud ni namna gani mfalme huyu aliyokuwa jabari, aliyokuwa na kibri, kwamba alikataa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuelewe ndugu zangu wa Kiislamu kwamba hakuna mfalme, hakuna kiongozi, hakuna raisi, hakuna waziri au cheo chochote ambacho wewe umepewa au umekaa kwamba umekaa kwa matakwa yako, bali hivi vyeo, hizi nafasi zote anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yote haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemchagulia waja wake, basi humuweka katika huo ufalme. Na vile vile tumeona katika kisa hichi moja ya zingatio kwamba namna kijana alivyotumia busara na hekima mpaka kiasi kwamba akawasilimisha watu wa mji ule. Hakutumia ghadhabu, hakutumia hasira, hakutumia maneno makali, bali ametumia vitendo vyake vya busara na hekima. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi, na mimi napenda kuambia ndugu zangu wale walinganiaji, basi watumie kauli za busara na hekima katika ulinganiaji. Na vile vile tuelewe kwamba hakuna dhiki baada ya dhiki. Hakika baada ya dhiki kuna faraja. Kwani tumeona faraja ya huyu kijana kuwasilimisha watu wa mji ule, basi Allah anatuambia inna ma'al usri yusra. Nami napenda kuishia hapa katika kipindi chetu hichi cha visa na mazingatio kwa kusema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.